Naam, siku ya pili ya maandamano ya upinzani kulikuwa na polisi wengi kwenye barabara kuu jijini Nairobi kabla ya maandamano ya Azimio yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatatu. Shughuli za biashara hata hivyo zilitatizika kwa kiasi katikati mwa jiji la Nairobi baada ya baadhi ya wafanyabiashara kutofungua maduka yao kwa hofu ya maandamano hayo. Mwanahabari wetu Alice Diana alizuru jiji na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Usalama uliimarishwa maeneo mengi katikati mwa jiji la Nairobi na katika barabara kuu zinazoingia kaunti ya Nairobi Jumatatu. Polisi walikita kambi kwenye barabara kuu jijini Nairobi huku wakiweka vizuizi vya barabarani katika baadhi ya barabara ili kukagua magari yanayotumia barabara hizo. Idadi ya watu waliojitokeza hii leo katika jiji la Nairobi ilikuwa ndogo ikilinganishwa na siku za kawaida ambapo mitaa ya jiji hujaa watu wanaoendelea na shughuli zao za kila siku. Shughuli za biashara katikati mwa jiji pia zilitatizika kwa kiasi, kwani maduka mengi yalisalia kufungwa kwa hofu ya kupata hasara kufuatia maandamano yaliyoitishwa na viongozi wa Azimio. Maduka machache yaliyofunguliwa hayakupata wateja wengi kama siku za kawaida. Magari mengi ya uchukuzi pia yalisalia kuegeshwa kufuatia idadi ndogo ya wasafiri. Katika shule ya msingi ya Moi Avenue iliyoko katikati mwa jiji, walimu walisalia bila kazi kwani hakuna mwanafunzi aliyeripoti shuleni humo hii leo, huku mlinda lango akituelezea kuwa Jumatatu iliyopita ni wanafunzi 6 tu ndio waliofika shuleni.
Na hakuna mwanafunzi amefika hata mmoja.
Mbona?
Ni kama wamehofia hii mambo ya maandamano, lakini walimu nao wamekuwa, but hakuna mwanafunzi amefika.
Na last Monday the situation ilikuwa hivi ama ilikuwa tofauti?
Last month walikuja wanafunzi 6 peke yake ndio waliingia shule 6, lakini walimu walikuja. Sasa leo na hakuna hata mmoja amefika.
Na wanafunzi, hii shule iko na wanafunzi kama wangapi?
Na iko na wanafunzi kama 800.
Na labda wazazi, kuna mzazi amehofia wakatransfer watoto wao juu shule iko kwa CBD ndani ama?
Sana sana wazazi wamehofia sababu wazazi wengi wanafanya hapa town na wengi wanakuja na watoto wao asubuhi wakiwaleta, huwa wanatoka sehemu mbalimbali.
Siku hii ya Jumatatu ni siku ambayo wanafunzi wa shule hii ya Moi Avenue wanapaswa kuwa darasani wakifunzwa. Lakini siku hii ni tofauti kwani wanafunzi wa shule hii hawajaweza kufika shuleni manake wanahofia maisha yao kufuatia yale maandamano ya Azimio. Hali ya upweke katika shule hii huenda ikashuhudiwa tena siku ya Alhamisi ikiwa maandamano ya Azimio yatafanyika kama ilivyopangwa licha ya serikali kupinga marufuku maandamano hayo. Alice Diana, Dira ya Hope TV.